Weza kusalia ili niweze kutamatisha awamu hii ya tatu na ya mwisho, lakini kabla ya kutamatisha awamu hii nimekuahidi kwamba nitakaporudi hapa itakuwa naendelea kuzungumzia zile faida za kuvumbulana kwa kutumia mkao wa kumchumia tembele mwanamume wako ama mume wako, za kumchumia mboga mwanamume wako ama mume wako. Faida hizi ni nzuri, ni tamu, ambazo zitakusaidia wewe msikilizaji kuanzia hii leo. Kama ulikuwa hupendi huu mtindo, hupendi huu mkao, basi nakupa fursa ili uweze kuwa na mawazo chanya. Faida za kimwili, msikilizaji, ya kwanza, unapata stimulation ya kina, kwa sababu huu mkao huwa unaruhusu uume kufika ndani zaidi, unaelewa, tofauti na mikao mingine. Hivyo mwanamke hupata msisimko mkubwa kwenye sehemu nyeti kama vile G-spot. Huu ndiyo mkao ambao huwa unamruhusu mwanamume kuiona kipochi manyoya yote, hivyo kumpa msukumo wa kufika mahali ambapo kawaida asingelifika na kuwa sababu ya mwanamke kuufurahia. Lakini faida nyingine, msikilizaji, ni kubadilisha mkao kwa urahisi, kwa sababu ni rahisi sana kubadilisha mwendo, zile taratibu, ile pace ama kasi, kulingana na hali ya kihisia na furaha inayopatikana pande zote mbili. Huu mtindo, hii staili ama huu mkao inamruhusu mwanamume au mwanamke kubadili gea kirahisi. Unajua ile gea polepole, dereva mkono na paja, hiyo unataka kuipeleka mbele uirudishe nyuma, ubavu kushoto, tofauti na mikao mingine kama kifo cha mende, kwa sababu hapa mwanamke huwa hawazi kubadili gia kwa sababu huwa ameketi yeye. Alafu kabla hujaamua kutumia staili yoyote, tafadhali hakikisha kwamba unazingatia uzito na wepesi wa mwanamke uliye naye. Sio kwamba wewe unataka kupata ile raha na mwanamke wako labda ni mvivu. Kwa hivyo zingatia. Lakini pia ni kichocheo cha raha ya mwili mzima, kwa sababu ya huo mkao mwanamke huwa anapata msisimko kwenye nyonga, makalio mpaka kwenye mgongo, jambo linaloongeza hisia za kimwili. Iko hivi kihisia, kwa sababu inapatikana kupanda kiurahisi, kwa sababu mwanamume anaweza akawa anamvumbula mkewe huku anampapasa mgongo, anacheza na nyele kama zipo ndefu, shika kama farasi vile unamvuta. Kuna wanawake wengine nao wanapenda sana ile kwamba unavumbulwa staili kama hiyo, alafu nywele zako nazo zinafanya kuvutwa kama nyuma hivi, ina raha yake. Anachezea na mapaja, almradi yani mwanamume huo unashughulika sana. Shurti uwe na heka heka, sio mikono umeyaeka juu ya makalio basi umeweka hapo hapo. Hapana, ni lazima ujifundishe kupiga gitaa, mtoto wa kiume. Mara unacheza na paja, unacheza na chuchu, unacheza na almuhimu, yani hiyo unapiga piano, sawa eh? Lakini kitu chengine ni uwezo wa mguso zaidi, kwa sababu wakati mwanamume yuko nyuma huwa ana uwezo wa kutumia mikono yake kugusa maeneo kama vile chuchu zake, kiuno, unafika mpaka kwenye kiharagwe, kwenye kipochi manyoya pale, ili kuongeza ile raha. Usiwe tu umekaa pale basi umeambiwa unachumiwa tembele ama unachumiwa mboga, basi wewe unaangalia tu kwenye kuchuma mboga peke yake. Hapana, mikono iko lele lele, unafaa kuipatia shughuli. Cheza na chuchu zake, cheza na kipochi manyoya yani wewe cheza tu, jua tu kupiga piano pale.
Ili kuongeza ile raha, ili kupata ile ashki na kumfanya mwanamke wako ama mke wako apate kuridhika maradufu. Lakini pia kurekebisha orgasm, msikilizaji. Hii kurekebisha ni kwa vipi? Kwa mfano, labda mwanamke wako ulikuwa kila ukitune frequency haishiki koko, kila ukiweka 89 point haupati, lakini huu mkao inakurahisishia. Kwa sababu gani? Kwanza ni mkao ambao utamfanya mwanamke afike kileleni kwa haraka. Wewe unafanya masiara, kipochi manyoya hichi hapa, mwanamume ndio dereva, unapeleka gia unavyotaka. Kwa nini mwanamke asifike haraka? Na hapa unafika mpaka kwenye zile gololi. Ina advantage sana hii. Kwa hivyo hata kama utamvumbula mwanamke wako staili zote, hakikisha hii inaingia katika maktaba yako, kwa sababu inamfanya afike kileleni kwa haraka. Wewe utashangaa, unaweza kwamba uko kwenye harakati bado ya kumvumbula mwanamke wako, lakini mkimaliza wewe mwanamume, kwa sababu labda hujajua kumtizama mwanamke wako, na vile nimekwambia kwamba ni inaharakisha na inarahisisha sana mwanamke kufika kileleni. Wewe unaweza kwamba unamvumbula, lakini kumbe yeye amefika kileleni mara sio moja. Amefika mara ya kwanza, akafika mara ya pili, mpaka wewe unafika mshindo, yeye yuko lele lele, yuko bull bull, yani kila kitu mahali pake. Kwa hivyo ina advantages tamu na nzuri sana. Ndani ya bao la kwanza, ukitumia huu mkao, mwanamke wako anaweza kufika kileleni zaidi ya mara 5, Sheikh. Bora tu iwe umemwandaa vizuri, alafu yuko comfortable, mazingira yanaruhusu, zile sehemu kuta zote nne unazipiga vizuri. Basi sawa. Ila msikilizaji, nikitamatishia jamani, kwa sababu muda unazidi kuyoyoma. Kwa kifupi ni kwamba faida za kihisia na kimwili hukamilisha mambo mengi katika kutimiza haja ya mhemko wa kimapenzi kwa both mwanamke na mwanamume. Kihisia hutoa ukaribu, kuaminiana na msisimko. Kimwili huchangia raha, msisimko wa sehemu nyeti na uridhisho wa tendo la ndoa. Lakini pia kama wewe mwanamume, huu mtindo unakutaka uwe timamu kiakili, kisaikolojia na hata pia kimwili, kwa sababu ule mbano utakaoupata kutoka kwenye kipochi manyoya shekhe unaweza kukufanya umalize mapema na usiweze tena kurejelea bao ili ukamridhisha mwanamke wako na yeye pia akafika kileleni. Ili uwe salama, kuwa mwanamume mwenye kujua contact code ya doggy style ili kuwe na mawasiliano ya moja kwa moja kati yako wewe mwanamume na mwanamke wako. Naelewa? If you say it to your woman kwamba keep it slowly. Eh? Wewe ukiona speed imeongezeka, keep it slowly. Eh? I'm telling you, utafurahia tendo wewe na huyo mwanamke wako. Usiwe na haraka kama kuku. Mimi nasikitishwa sana na mwanamume ambaye jamani, siku zote yeye anakimbilia yeye tu kufika wa kwanza. Mbona unakuwa mbinafsi? Wallahi utamfanya huyo mwanamke wako akuchukie, achukie tendo la ndoa, na kila kukiingia usiku amesinywa.
Kwa hivyo take it slow my darling, pole pole, usiharibu. Sawa eh? Ni wewe mwenye. Alafu uzuri wa hii staili ni kwamba wewe ndo uko in control. Spidi ikiongezeka, you have the ability kupunguza. Ukiona spidi inakwenda polepole kidogo na umefika kwenye zero grazing, unafaa kuongeza, wewe ndo unafaa kuongeza. Yaani wewe basi ndo ujenge ama uharibu. Sawa eh? Lakini pia kaza neti na bolti za kitanda. Jamani, kuna watu wanaweza kuvumbulana, mwanamke anatoa tanakali za sauti lakini hazisikiki tanakali za sauti, zinasikika tanakali za vitanda. Kwichu kichu kikwe nini shekhe? Huu ni mkao ambao unaita. Basi kama unaona bolti za kitanda haziko taiti, bwageni godoro chini, manake inakata. Wewe mwenyewe hautakuwa in peace kwamba unamvumbula alafu kitanda kinatoa kelele, unahofia majirani, da, wanasikia kuna shughuli pevu hapa inapitika. Kwa hivyo chonde chonde, shogile, mwambie mwanamume wako kabla hajakuvumbula humkao, ahakikishe bolti pia naye kazikaza, ameziweka madhubuti. Kwichikwichi inayotakikana pale muda ule ni zako wewe na za kipochi manyoya tu, na wala si vinginevyo. Zaidi ya hayo, shukisheni godoro chini. Si kwenu hapo sasa iwe tatizo, nafasi iwe chumbani hakuna. Hehe. Jamani, kaza bolti. Mimi msikilizaji, kufikia hapa sina budi ila kutia tamati, ila ushauri nakwambia, kaza bolti kabla ya kutumia mkao wa doggy style, kwa sababu utamkata huyo mwanamke atoke kwa mudi na wewe mwenyewe utoke kwa mudi. Mimi unajua nakupenda, ndio maana nakwambia. Sasa kuambiana kuko, kuelewana ndo hakuna. Doggy style inahitaji umakini, inahitaji utulivu, inahitaji bolti kukazwa, kwa sababu kuna kusukuma kwengine ambako unafaa kwenda mita basi sawa. Hufai kwenda relay, unafaa kwenda 100 meters, 400 meters, yani wewe unakwenda kusonga na
COCO FM 98.9, ladha ya Pwani.